Vita inakukutaka na kwenye huko vita sasa unaikimbia, hii ni bulongo kwenye unaenda tena inakukutaka na pale.
Shirika la vijana ya chama cha utamaduni Nande Kianda Goma katika mkoa wa Kivu Kaskazini iliandaa maombolezo ya pamoja Jumanne hii Juni mwaka wa 2024 kwa ajili ya kuwakumbuka raia waliouawa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lengo lilikuwa kutoa heshima kwa wakongomani wote waliouawa Kivu Kaskazini na Ituri wakiwa na kitambaa nyekundu kichwani na mikononi mwao. Hata hivyo, vijana hawa wasema wana matumaini ya kurejea kwa amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Miaka 10 na tuko tunafariki. Ndio maana tunasema leo inakuwa sikukuu ya kukumbuka wale wote ambao washakufa, wale wote ambao walienda mbele yetu. Tunasema hatuwezi acha hii siku ipite na hatuwakumbuke. Ndio maana tunakutanana hapa parcelle yetu ya Kianda. Tulipenda tupitishe, tunapenda tukumbushe watu wote ya kwamba communauté Nande tunateswa na tunauawa sana. Wanaotupatia ruhusa ya kusema twende pigana na ADF watupatie ruhusa, nao ni wapolitisie wetu, ni wakubwa wa nchi yetu. Tunawaomba watupatie autorisation ya kwenda gombana na ADF, kwa maana tuko na nguvu ya kupigana na ADF na tuko na nguvu ya kupigana na M23.
Wanawake kwa upande wao wakitoa mwito kwa wanawake wenzao katika mji wa Goma kujiunga na wale wa Beni ambao walipoteza wenza wao.
Hapa vraiment ni kuona ile ambayo kunapitikana mu communauté yetu ya Nande, yenye biko napitikana mwinji yetu vinatuletea uchungu sana, uchungu kabisa. Uko naona picha ambazo za watu ambao wamefariki, unakuta hauna hata hamu ya chakula, unajiuliza sasa niko nani mimi mwenyewe niko nabakia hivi, eh? Na watu gani wenye biko natumaliza, mbona banatuletea uchungu sana? Eske habana damu vraiment sawa sie kusudi bapime waza bajitie kwa hii nafasi, bapime waza kabisa venye biko natufanyizia. Injo inatusukuma tunasema pana, tufike leo tuanze kombatire pamoja na wenzetu, tulie pamoja.
Namna
Kre inagusa bamama sana na inagusa watoto sana, sababu biko naenda banaua ababague mutu kabisa. Utakuta banaua baba ataacha familia yake, familia nani atashughulikia? Utakuta banaua mama, mama njo anashughulikia jamaa kwa chakula, kwa mfano ye njo analewa watoto, lakini wakati yenye bataua mama banamwachia mtoto, mtoto anabakia hai, lakini mama banamuua. Nani atachunga huyu mtoto? Bayatima habana nafasi kwa kuenda nduka. Inatuletea uchungu sana, na unajiuliza namna gani vita inakuwa mingi na tunakosa tutachunga bayatima namna gani? Vraiment Wagoma, mimi naweza penda sie wote tujitahidi kuombea hii hali, tujitie kuna nafasi ya wale benye biko na kufa au benye biko na bakia bakisha uwa watu wenzabo, banaua baba wa familia, banaua mama wa familia, watoto wanabaki. Tujitie kuna nafasi si wote tutwale hii sa vile mwako njo mwenye balifai kitu, tukiitwala kwa ile nafasi na tutatafuta vile ambavyo vitatusaidia kumaliza hii masaka.
Utafahamu kwamba ni miaka zaidi ya 10 watu wanaendelea kuuawa kinyama na watu wanaozaniwa kuwa ni ADF katika mkoa wa Ituri na katika mji wa Beni, Kivu Kaskazini. Mwandishi wetu Daniel Muhindo alihudhuria mkutano huu wa maombolezo.